Kukaribisha muda huu, kukaribisha watoto wadogo ili tuweze kusoma katika neno la Mungu. Basi kabla niweze kuomba, mwalimu, ningependa nikaribishe watu na fungu moja ili tuweze kuomba. Warumi 15 aya ni ya 7. Somo fungu langu la kukaribisha umati katika usikizaji wa kipindi cha unabii jioni ya leo. Karibu.
Warumi 15:7.
Warumi 15:7.
Kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi,
Kwa hivyo tukaribishaneni sisi kwa sisi,
kama naye Kristo alivyowakaribisha,
jinsi Kristo alivyotukaribisha,
ili Mungu atukuzwe.
Ili nani atukuzwe mpendwa? Ili nani atukuzwe mpendwa?
Mungu.
Ili Mungu aweze kutukuzwa. Kwa hivyo watu wa Nyamira wapendwa, wale ambao mnapenda kusikiliza neno la Mungu, kuna viti hapa ambazo ni kwa ajili yenu. Wale ambao mnapenda Mungu, kuna viti hapa, kuna nafasi. Ninaona nafasi ni kubwa, kuna mwanga. Basi karibu tuweze kujifundisha neno la Mungu. Niruhusu niweze kuomba kwa ajili ya kukuletea kipindi cha unabii. Baba yetu uliye mbinguni, ninajishusha miguuni pako ili uweze kuinuliwa. Ninajishusha na hekima zangu ili hekima yako iweze kuonekana. Baba wa mbinguni, ninaomba kibali machoni pako, nisije nikanene yaliyo yangu. Sina mbingu ya kupeleka watu wa Nyamira, sina chochote cha kupea watu wa Nyamira, lakini Baba, naomba unitumie kama chombo tu kupeleka ujumbe wako ili watu wako waweze kuelewa kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Nashukuru kwa sababu utanena pamoja nasi. Nashukuru kwa sababu utazungumza na mpendwa katika mji huu ili waweze kukata kauli kwa ajili ya kukufuata wewe, Mungu wa pekee wa kweli. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Basi ndugu mpendwa, tumekuwa tukiangalia neno la unabii siku baada ya siku, isipokuwa siku ya jana wakati mawingu ama kulikuwa na hali ya mvua ambayo ilituruhusu kuweza kupiga pumziko kidogo, lakini Mungu leo ameruhusu ukweli huu uweze kuhubiriwa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tangu juma lililopita tumekuwa tukijifundisha, na pia nimeshukuru sana wapendwa katika mji huu, wamekuwa na maswali, wengine tumekuwa tukikutana tukizungumza. Wapendwa, ninakuita katika somo la unabii tuweze kuangalia ibada za uongo, na unapoangalia mbele yangu hapa ni kwamba inahusu ibada. Malaika huyu wa Ufunuo 14 ni ujumbe ambao wapendwa unahusu ibada ya kweli. Kwa hivyo maneno ambayo tunaojifundisha wapendwa katika neno la unabii ni maneno ambayo yanahusu ibada. Na ni ibada gani wapendwa? Ni ibada ya pekee na ya kweli. Nami nataka nikuonyeshe moja wa ibada za uongo ambazo zinafanyika katika makanisa ili uweze kujua kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza unatuita wapendwa, uwe ni wa kanisa gani, uweze kuitikia ujumbe wa unabii katika kitabu cha Danieli, katika kibiblia mzima, uweze kujua kwamba tuko nyakati za mwisho wapendwa. Na ndio maana jioni hii ya leo ningependa niweze kukualika tuweze kuangalia ibada za uongo wapendwa, ambazo zimeweza kupenyeza zikaingia katika ibada ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kabla ya muda kutamatika, kabla ya mlango wa rehema kufungwa, ni nini itafanyika? Mpinga Kristo Atakuja, mpinga Kristo atakuja. Na kitabu cha Yohana wa kwanza 2:22, wapendwa, inasema wapinga Kristo ni wengi, wapinga Kristo ni wengi. Na hebu angalie hapa katika kitabu cha Ufunuo 14 ambayo aya yake ni ya 6. Sijapata nafasi ya kukosa kukisoma. Kila siku huwa ninasoma kitabu hiki ili uweze kujua uzito wa ujumbe wa malaika huyu wa kwanza, wapendwa. Anasema, hebu sikiliza mpendwa, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Kumbe malaika ana injili ya milele wapendwa, anawahubiri hao wakaao juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Kwa hivyo anawahubiria wale ambao wanakaa juu ya nchi, katika kila kabila, katika kila lugha na jamaa. Na ujumbe wa malaika huyu anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza wapendwa, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Oh, kumbe ni kwa nini wapendwa tuweze kumcha Mungu? Ni kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Nikuulize, tutamtukuza Mungu kwa namna gani? Nikakwambia kwa njia ya Sabato, na niliweza kukuelezea vile Sabato iliweza kugeuzwa. Na wakati tunaposimama, tunapohubiri ujumbe huu, tunakuregesha katika Sabato ya Biblia. Ibada ambazo zinafanyika, angalia ibada kama hii, kuja uangalie ibada kama hii ambayo inafanyika katika makanisa. Hii ni ibada ambazo zinafanyika katika makanisa. Hii ni ibada ya uongo. Nataka nikuonyeshe mhubiri fulani ambaye anaitwa ni mhubiri Njoroge, kwa sababu lazima tuweze kuelewa unabii. Huyu anaitwa mhubiri Njoroge kule Nairobi. Nataka nikuonyeshe, mwalimu, cheza hiyo video ili watu waweze kutambua huyu mhubiri. Angalia wapendwa,
Mtaa wa Pipeline Embakasi umegeuzwa kuwa kitega uchumi na baadhi ya wachungaji.
wamegeuza hapa,
Badala ya kurekebisha tabia za makahaba hawa, wachungaji wameamua kujinufaisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
wanajinufaisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Kutana na Esther Mwende mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kayole na mzaliwa wa Mwala, jimbo la Machakos. Ni mmoja wa wanaotumikia wachungaji badala ya Mola.
Natumikia mchungaji badala ya Mola.
Yeye hulipwa ili atoe ushuhuda wa uongo mbele ya waumini. Malipo yake ni kati ya shilingi 2,000 na 10,000.
Wahubiri wanafanya miujiza kanisani.
Ulikutana vipi na mchungaji?
Mi naitwa Esther Mwende na mi pasta alinipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Venye alinipata hapa akaniambia tuende short, mi sikuwa najua ni pastor. Ndio tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea akaniambia niende kwa kanisa yake
Mpaka uone ibada za uongo.
nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa, niligeuza mdomo.
Ulifanyaje mdomo? Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi
Kwa hivyo kuna miracles ambazo wahubiri wanatembea Nyamira wakidanganya watu. Huyu amekuwa akifanya biashara ya ukahaba, akitega uchumi kwa ajili ya kulisha familia. Amekutana na mhubiri Njoroge, na mhubiri Njoroge anamwambia vile atakavyoweza kujifanya ili wakati anapofika kanisa aweze kufanya miracles, miujiza. Angalia hapa, mwalimu cheza, watu waweze kuangalia haya,
kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2,000.
ili apewe shilingi 2,000.
Nipatia shilingi 2,000, nikageuza mdomo, alafu nikakuja nikatoa testimony.
Hapa ndio nakuchukua kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Anamchukua tu pale Nairobi,
Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
Pastor Njoroge.
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer.
Sasa niliona biashara yake haiendi vizuri, ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Alienda kama customer.
Sikiliza vile maandiko yanasema.
Huyu ni mhubiri.
Na hivyo tuliamua kufanya upekuzi
Mhubiri anahubiri proper akidanganya watu.
ili kuthibitisha madai ya Mwende. Na tulipofika katika kanisa hili la Fire Gospel Ministries lililoko maeneo ya City Cabanas Embakasi, tulimkuta mhubiri Michael Njoroge fanya kazi yake kama anavyoelewa vyema.
Jicho Pevu anakuletea habari.
We mama unalia.
Sikiliza, anafanya miujiza hapa.
Tunasherehekea yeye ni kulia nalia.
Ukumbuke alienda short na huyu mama.
Eh? Mdomo. Hebu toa.
Angalia vile ambavyo amejidanganya akaweka mdomo pale.
Huyu mdomo yake
Angalia. Ati anajifanya anaabudu Mungu huyu.
mateso iwe ya mwisho.
Amedanganywa na mhubiri ili adanganye watu katika makanisa.
Mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio ukweli? Eh? Hebu toa hii nini?
Unaona vile Wakristo wanadanganya wapendwa.
Nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi.
Pastor anamwambia tubu dhambi.
Kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amerepu mtu.
Ati anasema kwamba alienda kanisani na ati mchungaji akarepu mtu. Si mchungaji ndiye amerepu huyu mama.
Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu.
Angalia vile Wakristo wanadanganya.
Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus.
Uongo.
Wewe mwenyewe Roho anasema ya kwamba uliongea
Angalia wapendwa, ibada za uongo huyu.
kanisa lilibomoka.
Kwa vile ni Waarabu wa Pemba wanaojuana kwa vilemba, ripoti akaanzisha na kumwombea.
Ati wanajifanya wanafanya miracles. Hawa ni Waswahili ambao wanajuana kwa vilemba, walikutana kwenye kona.
Hiyo mdomo.
Alafu Wakristo wengi wanadanganyika.
Naomba msamaha kwa huyu dada siku ya leo, ukiwa na wakati wa Pasaka.
Siku ya pili inadaiwa kuwa Mwende alitakiwa afike kanisani na kutoa ushuhuda kuwa amepona.
Anafika kanisani atoe ushuhuda.
Kwa majina naitwa Esther Mwende. Yes, niko hapa kama mdomo imerudikana. Sasa nimepona, niko na furaha sana.
Come on. Mnamkumbuka huyu?
Nimeona mkono wa Bwana.
Nakumbuka huyu
Alikuwa ameongea maneno ya nani?
ya mchungaji.
Ya pastor. Mdomo ikaenda wapi?
Haleluya kanisa, toeni sadaka basi.
Sasa leo nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeona mkono wa Bwana, nimeona miujiza, imerudi vizuri kabisa.
Mdomo imerudi vizuri. Utarudi kuongea maneno ya wachungaji tena?
Sitaongea, nikisikia watu wakiongea nitakuwa nikikimbia kama swala.
Wapendwa, ninawaita mweze kuamuka.
Nipate kubariki.
Hizi ni ibada za uongo ambazo zimejaa hapa Nyamira.
Mwende kanisani
Makanisa yanakimbia hapa kwamba wanafanya miracles, wengine wanaita power miracle, wengine wako na majina ambayo siwezi tambua.
Aliniambia kama nikitaka mtoto wake, niambie ushuhuda ya uongo,
Hata anasema wanafanya miracles, miracles ni za uongo.
mdomo imekauka, niombee, watu wa kweli atanilipa 10,000.
Angalia hapa, angalia hapa, nakuonyesha uoro hapa, yule ambaye anafanya miracles za ajabu ajabu hapa.
Akanilipa 10,000. Nikamwambia mke wangu akaniambia nikuje mke wake mkono
Wapendwa, juzi nilikuambia kwamba hizo ni ibada za uongo, kwa sababu unabii unasema siku za mwisho nini itafanyika?
kama
Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
nikaenda kumdai pesa zangu ni shida. Siku moja ndio kama juzi ndio nilienda kanisani nikienda kudai pesa zangu. Nikaenda kuuliza pastor, nipe pesa yangu tuliagana, umesema umeniwekea na mimi niko na shida, niko na watoto nasomesha na nadaiwa school fees.
Sasa alinyima huyu mama pesa, anadaiwa school fee.
Pastor aliniambia anijui na akanipiga ngumi.
Sasa
Hata hii meno nasikia inaniuma, hata siwezi nikakula, hata nashindwa kwenda kazi, kulipisha.
alipigwa ngumi, biashara ilikuwa imeisha huyu. Wewe unatafuta nini wewe?
Sasa vile niliendelea nikaanza kupiga nduru.
Mimi nakuita katika kweli. Mungu akiniruhusu Jumamosi nitakuwa namaliza, ninarudi kwetu Kuria, narudi kwetu kule Tanzania mahali nilikotoka.
Hata aliita akasema aondoe mwanamke hapa. Huyo akashika juu juu akaanza kupiga, hata sikujua ni akina nani.
Lakini sijui ninaporudi kule kwetu nilikotoka nitakuwa nimekuachia nini.
Na sio Mwende tu, bali pia wenzake wanadai kufanyiwa unyama huo, mmoja akionyesha alama ya majeraha waliopata baada ya kudai ujira wao.
Hawa ni makahaba hawa. Pendo,
Ingawa wamepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Embakasi, polisi hawajamkamata mchungaji Njoroge.
Ndipo nimesema ya kwamba
Kwa vile shilingi ni pande mbili, tulitafuta maoni ya mchungaji. Tulienda hadi katika kanisa lake, lakini tulipofika tulipata amejiandaa na polisi Kutukamata badala ya kujibu maswali.
Kwanza amerely na polisi. Ukileta mchezo unakula risasi hapa.
Sisi walioitwa waligeuka wapiga picha wetu kuwatishia kwa bastola bila ya kutusikiza.
Polisi pia wanageuka kuwa mpicha picha. Hapa ni vita za polisi, vita za wapiga picha na mchungaji Njoroge akiwa ameshikwa. Pendwa, mimi nawaita katika ibada ya kweli. Hizi ni ibada za uongo. Kiini changu kuwaonyesha hii ni kwamba tuko nyakati za mwisho, muweze kuangalia. Hawa ni wachungaji na hawa ni wapiga picha. Kwa hivyo leo hii kanisa na serikali hapa, angalia, wachungaji wanatetea uongo, wanafanya miujiza za uongo. Hebu angalia haya. Haya ni yale ambayo yanafanyika Kenya, si Tanzania, si Uganda, hapana.
Mwende anadai kuwa tangu wajuane na mchungaji huyo amefaulu kuwapeleka wasichana wengi waliojidai.
Wapendwa, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa pili, kitabu cha Ufunuo. Ufunuo, nataka nikuonyeshe ibada tofauti tofauti katika makanisa. Hiyo ni ibada ya kanisa la Njoroge, lakini sikiliza, nyakati za mwisho, ujumbe wa malaika wa pili, kitabu cha Ufunuo aya 14 aya ni ya 8. Andiko linasema, kisha mwingine malaika wangapi? Wa pili, akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, Babeli umeanguka, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wake. Kabla nimalize, nitakuwa na kuonyesha mvinyo wa Babeli. Babeli nilikuonyesha ilikuwa ni ufalme, lakini nyakati za mwisho kuna spiritual Babylon, yani kanisa ambalo linaondoka katika ukweli. Makanisa yote yameondoka katika mwanga. Hebu angalia ya kanisa la Kiadventista ambayo mimi ninahubiri niweze kurudi katika misingi ya Waadventista wa kweli, ile ambayo ilipandwa tangu 1844 na waanzilishi. Ndio maana kama kuna Mwadventista hapa ninakwambia uweze kuamuka, kwa sababu kuna ile nuru ya ujumbe wa malaika watatu mlikabidhiwa. Mmepeleka wapi wenzangu? Hebu angalia nambari ya kwanza kabla sijacheza filamu hii. Kuna bendera, kuna bendera ya Kenya, kuna bendera za klabu mbalimbali. Kisha wewe ambao unatazama, wewe mzazi, hebu angalia hizi hapa. Nataka uangalie hizi skirts. Hii ni kanisani, hii ni kanisani, na wahubiri wale wakubwa wakubwa, mapresident wa kanisa, mabishop wa kanisa wakiwa wamesimama, wakiwa tayari kukagua gwaride. Unapoangalia wamebeba bendera, huwa wachungaji wakubwa wakubwa na ibada zile za kuheshimika huwa zimewekezwa pale. Kisha kikundi hiki huwa kinapita. Hebu angalia, wahubiri hawawezi ona haya maneno. Walimu cheza ibada za uongo. Hiyo ndio mchezo sasa. Hizo ni kanisa, hizo ndio kanisa leo hii, yaani ibada inabamba kanisani. Hivyo hivyo Waadventista wa Sabato waliokabidhiwa nuru ya ajabu duniani. Waadventista walikabidhiwa nuru ya ajabu, lakini leo hii angalia mchezo ambao wanafanya kanisani. Mwalimu, cheza filamu uweze kuangalia skati ambazo wajamaa hawa wamevalia, alafu angalia bendera zimebebwa, angalia maskafu yakiwa yamebebwa. Nitahubiri ukweli ili uweze kurudi katika ukweli wapendwa. Nataka uweze kujua, sitaficha ukweli, na ukweli ndio lazima uweze kunena wapendwa. Mbona niweze kukudanganya? Hebu angalia, mbona niweze kukudanganya? Hizi zinafanyika katika makanisa, alafu nadhani unamwabudu Mungu. Mungu yupi?
Hakuna Mungu hapo wapendwa, hakuna Mungu hapo. Kitabu cha Yeremia 4, kitabu cha Yeremia 4 aya 27 21 inasema nini? Nione bendera hata lini? Wewe ukiwa katika ibada umeweka bendera, unakimbia unasema yaani wewe ni Kenya Army wapendwa, unajiandaa kwa ajili ya kuteseka, unajiandaa kwa ajili ya kulinda nani? Mungu analia anasema, nione bendera hata lini na kuisikia sauti ya tarumbeta. Mungu amekataa. Alafu anasema kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili. Nakimbia wasichana wakiwa uchi, wakiwa wamejivalia maskafu kama maskari, wakiwa kanisani wanatetea ibada gani hiyo wapendwa? Mungu amesema upige sauti yako ya tarumbeta, kwa maana watu wa Mungu wamepungukiwa na akili. Hebu angalia hii ingine ya Waadventista. Nataka nikuonyeshe jeshi la askari ambalo ni la kanisa, nikuonyeshe pia kanisa fulani ambayo inaitwa Salvation Army. Sijui Salvation Army mwalimu kama inapatikana Nyamira. Salvation Army iko?
Iko.
Iko. Nataka nikukompare kati ya Salvation Army na Waadventista. Nataka nikuonyeshe wapendwa, makanisa yameondoka katika mpango wa Injili. Cheza mwalimu, cheza, cheza. Cheza upesi. Cheza. Acha. Aha. Hiyo ni Pathfinder. Inaitwa Pathfinder. Yaani mtafuta njia. Anatafuta njia gani? Ndio kidogo. Cheza mwalimu. Nataka uone hiyo mdundo inapatikana katika kanisa. Huwa Makenya Army, kanisa limejiandaa tayari. Angalia tu. Nataka uweze kuona. Nataka uweze kuona hao. Angalia shosho, angalia shosho anakatika hapa. Yaani wako tayari wanajiita holy dance. Holy dance, hakuna holy dance hapa. Wapendwa, hakuna holy dance hapa. Angalia. Nataka uweze kuona hiki kikosi. Kwanza kimejivalia kama wajeshi ambao wanaenda kupigana, wanajiandaa kwa ajili ya kupigana. Angalia. Ati ni ibada. Wapendwa, Mungu anasema ninaona mko na, you have a zeal, you have a zeal, but a zeal for nothing. Ibada wapendwa, lakini ni kwa sababu ya kutesa watakatifu. Hizi ni bendera ambazo Mungu amekataa. Hizi hapa. Unabii unasema, angalia hawa ni maaskari hawa. Angalia hata shosho mzee, shosho mzee. Huyu ni shosho mzee wa miaka karibu 90. Kule Homa Bay, kule Homa Bay huko. Shosho ameanza ngoma hapa. Kiwa katika sherehe. Wakiwa wamewekeza gwaride hapa. Ndio huyo hapa. Adventista hawachezi kanisani. Wanahubiri wakisema hawachezi kanisani. Hii ni nini inafanyika hapa wapendwa? Wapendwa, wapendwa, ninawaita katika ibada. Ninawaita muweze kuingia katika ibada ya kweli.
Hizi ni ibada ambazo zimekataliwa. Soma kitabu cha Yeremia. Yeremia ni 4 aya 22. Ili mashine inapowaka. Wapendwa, ninawaita katika kweli ambayo imeshinda dunia. Ninapohubiri maneno haya nasema Waadventista wa Sabato kulingana na unabii kitabu cha Danieli 7 aya ni ya 9 walipewa ujumbe. Kulingana na kitabu cha Danieli 8 aya ya 14 walipewa ujumbe wa kufundisha dunia, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. I'm very sorry to say this, kwamba baada ya waanzilishi kuondoka, baada ya wazee wa kanisa hili kuondoka, waliingia mwaka wa 1946. 1981 kikawekwa uwakufu, wakiwasha mishumaa, wakiwasha nini tena, wakibeba misalaba, wakiwa wamevalia mavazi yao kama wanajeshi, tayari kwa ajili ya kutesa ukweli. Waadventista wa Sabato, poleni sana, ninawaita katika ukweli. Wapendwa, ninawaita katika kweli, kwa sababu tusipoamuka tutapotea na tutapotea milele. Lakini Mungu anatuita. Soma maandiko matakatifu. Mwalimu, soma maandiko matakatifu.
Yeremia 4:22.
Inasema, kwa maana
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
watu wangu ni wapumbavu, hawanijui,
hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili,
ni watoto ambao wamepungukiwa na akili,
wala hawana
hawana nini?
ufahamu.
Biblia linasema watoto wangu wamepungukiwa na akili. Ni akina nani? Ni watoto wapumbavu. Mwalimu soma.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya,
Wako na akili katika kutenda mabaya,
bali katika kutenda mema hawana maarifa.
bali katika kutenda mema hawana maarifa. Wapendwa, ninawaita ili tuweze kuamka, sababu muda unakwisha na Yesu anarudi upesi. Ipo tu dakika kidogo itakuwa inakuja. Hizo ndizo midundo ambazo leo hii katika ibada huwa zimeshika moto, lakini mimi nataka nikuite katika hizo ibada za uongo ili uweze kuamka, kwa sababu muda unakwisha, muda unakwisha na Yesu anarudi. Wapendwa, ujumbe wangu ni kwamba Yesu anarudi. Soma kitabu cha Amosi wakati mtambo unawaka. Soma Amosi 4:12. Amosi 4:12 inasema namna gani?
Inasema, basi nitakutenda hivi,
Inasema, basi nitakutenda hivi, ewe Israeli,
ewe Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi,
kwa sababu nitakutenda hivi,
ujiweke tayari kuonana na Mungu,
ujiweke tayari kwa ajili ya kufanya nini?
kuonana na Mungu wako,
Ujiweke tayari kwa ajili ya kuonana na Mungu wako, ewe Israeli.
e Israeli.
Watu wa Nyamira, watu wa Nyamira, kwa sababu Mungu atakutenda hivi, jiweke tayari. Si kwa kucheza kama namna hii. Mwalimu, cheza kidogo. Si kwa kucheza kama namna hii. Angalia, si hizi style hizi. Hizi hapana, hizi. Hizi hapana, hapana. Hizi hapana wapendwa, hapana. Hapana. Biblia limekataa. Biblia limekataa. Waadventista, Biblia limekataa. Ninawaonya waziwazi. Balia ako na staili zake. Akipenda lete hii atakuwa nazo. Akipenda lete hii atakuwa nazo.
Yaani yamejiandaa na kujihami. Mimi nakuita katika ukweli, sitaki kukuficha, sitaki kukuficha, ninakuita katika kweli. Ni kweli ambayo itashinda dunia. Kikundi kingine ambacho ninataka nikifananishe na Waadventista ni kikundi cha Salvation Army. Kanisa linaitwa Jeshi la Wokovu. Unapoangalia mavazi yao sawia ni ya wanajeshi hapa, mavazi yao ni sawia na wanajeshi. Kisha wanadai kwamba wanamtumikia Mungu. Sawia na Waadventista walikuwa wameinua bendera. Hebu angalia, kuna bendera zimeinuliwa, kuna uniform tuliona. Wape 1 2 1 2. Wapendwa, nataka uweze kuona similarities katika jeshi la serikali. Utaona bendera katika jeshi la serikali, utaona bendera katika jeshi la serikali, utaona kips. Katika jeshi la serikali utaona hizi midundo, aina za michezo. Katika jeshi la serikali utaona uniform. Na kanisa pia kuna hizi similarities ambazo zinaonekana. Na katika Biblia na unabii unatuambia kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na muunganiko mkubwa wa ajabu kati ya dini na serikali, dini na serikali. Kwa hivyo tayari hii ni muunganiko ambao unatupeleka kwa ajili ya ibada ya mnyama, inaitwa ibada ya mnyama. Na ndio maana siku ya Jumatano nitakuita katika somo ambalo nitakuwa na kuonyesha ibada mpya ambayo inaletwa duniani, ibada ya pekee ambayo haijawahi shuhudiwa duniani. Hawa mwalimu, fanya upesi kwa sababu inakinga watu hawaoni. Nataka watu waweze kuangalia haya maneno. Nataka uweze kuamka mpendwa. Hii ni Salvation Army, the Salvation Army. Wapendwa, unaona jinsi wanavyoeleza haya maneno, unaona vile ambavyo Salvation Army ina bendera ya kweli, na bendera ya kweli ni neno lake la kweli. Kitabu ni cha Zaburi. Zaburi ni ngapi? Zaburi ni 60, mlango wake ni wa 4. Biblia inasema namna gani wapendwa? Umewapa wakuogopao bendera itokwe kwa ajili ya kweli. Kwa hivyo wale ambao Mungu anawapenda amewapa bendera ili iweze kutikwa kwa sababu ya kweli. Yaani katika lugha ya Kiingereza ambacho napenda sana inasema thou hast given them the banner, the banner, ili iweze kubebwa hadi kufungwa kwa mlango wa rehema. Na bendera ambayo Mungu amepeana ni kwa sababu ni ukweli wake. Ukweli wa Mungu ndio unastahili kuweza kubebwa na Wakristo. Pathfinders wangetoka ili waweze kuokoa roho za watu, lakini leo hii wanajiandaa kama jeshi maalum wa kutesa Wakristo. Wao wamejua kung fu, wamejua staili zote za kupigana, wapendwa. Naam, kweli imepunguka. Hii ni kitabu cha Isaya 59.
Aya ni ya 15. Nini imepunguka? Ukweli umepunguka katika makanisa ya leo. Kwa sababu ukweli umepunguka, utaona aina zote za kujifanya, ibada zote za uongo zikiwa zimedhihirishwa katika makanisa. Biblia inasema umebeba bendera ya uongo, bendera kitambaa. Unapokuwa umetoka katika kweli, Bwana huwa anachukiza. Angalia ibada kama hii. Hii ni ibada ambazo watu huchapwa viboko na wahubiri katika makanisa. Hebu cheza hiyo. Watu wanapiga. Ukweli umepunguka katika makanisa hapa. Mhubiri anakugonga viboko tatu tatu, kweli unasema wewe ni Mkristo. Hii ni Kenya hapa, kila mtu anapokea bakora tatu tatu. Ukweli umepunguka wapendwa. Ninaposema ukweli umepunguka, ni ukweli umepunguka kweli kweli. Ibada za uongo zimepandikizwa katika makanisa. Angalia vivyo, angalia, angalia yale ambayo yanafanyika. Mbona usiamuke? Mbona usiamuke? Kitabu cha Hosea 4 aya 6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Bwana amesema, ni kwa nini watu wa maarifa? Hii ni kikundi cha Dr. Owuor nacho, wale ambao wanaitwa Repentance and Holiness ni wengi. Nilikuwa nasema leo hii Dr. Owuor akikuja hapa Nyamira, watu wote wataenda kule kwa ajili ya kumtizama. Nataka niweze kukuonyesha vile ambavyo watu wanadanganywa. Hawa wamebeba fagio kwa sababu ya kufagia barabara ili mighty prophet aweze kupita. Mighty prophet anaitwa nabii mkuu, kwani Mungu yeye si mkuu? Basi anaitwa nabii mkuu. Hakuna nabii kwa Biblia ambaye ameitwa nabii mkuu, lakini yeye amesema anajiita nabii mkuu. Yote ajuaye siku ya kuja kwa mwana isipokuwa yeye peke yake na Baba wa mbinguni. Kwani wewe ulisoma namna gani? Anasema kwamba ni yeye tu na Baba ndiye waliyeweza kuumba mbingu na nchi. Wewe ulisoma namna gani? Angalia, kuna umati mkubwa wa Wakristo ambao wanaomfuata. Hebu cheza uangalie, cheza mwalimu tafadhali. Mwalimu cheza hiyo. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa sababu wamekosa maarifa. Ati injili iende mbele. Haiwezi enda mbele hapa. Injili gani iende mbele wapendwa? Hakuna, hakuna hiyo nakukataza. Nabii hizo ni magari. Angalia vile ambavyo wamebeba vitungu, wameanza kusafisha barabara, wameanza kusafisha barabara ili nabii aweze kupita. Hizi ni ibada za uongo, uongo. Tena kuita uokoke, sikudanganyi. Angalia, angalia, watu wa Mungu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa. Vile angalia, oh, oh God, oh God, oh God. Can God have mercy upon these fellows? Friends, can God have mercy upon these fellows? This is repentance and holiness. Angalia vile wanavyofagia barabara kwa sababu ya nabii ambaye hajatenda dhambi. Ati nabii ambaye hajatenda dhambi. Kwani kitabu cha Warumi ni 3 aya ya 23 inasema namna gani? Kwamba kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu.
Kwa hivyo leo hii hata rais ambaye anatawala kwa sasa hawezi fagia barabara, lakini huyu ni mtu wa Mungu ambaye anajiita mtu wa Mungu, leo hii anafagiliwa barabara. Haya yamekwenda wapi wapendwa? Jinsi Kristo alivyojinyenyekeza akaweza kuosha miguu ya wanafunzi, hii iko wapi leo hii? Ati yeye anafanya miracles, miracles. Nataka nikwambie nyakati hizi za mwisho, Biblia inasema miujiza itakuwa ni mingi na watu wa Mungu watadanganywa. In fact, mwalimu soma kitabu ni cha Mathayo 24:22 inasema kwamba hata yamkini walio wateule wa Mungu watadanganywa. Hata walio wateule wa Mungu watafanya nini? Watadanganywa. Kwa hivyo leo hii kila mtu ako na ufagio ili nabii aweze kupita. Nabii, nabii, nabii wa uongo, huyo nabii wa uongo. Nimesema wewe mwenye unaenda kunishitaki, nishitaki, umechelewa. Nataka nikwambie wewe unayeshitaki, enda useme nimesema ni nabii wa uongo, kwa sababu anatimiza yale ambayo Biblia imesema. Haya ni maneno ya uongo kabisa. Na usipoelewa unabii huu wa kitabu cha Danieli utapotea. Wenzangu, usipoelewa unabii wa kitabu cha Danieli utaelewa. Nikakufundisha kwamba ufalme wa kwanza ulikuwa ni wa Babeli, ufalme wa pili ulikuwa ni wa Umedi na Uajemi, ufalme wa tatu ulikuwa ni wa Ugiriki ama Uyunani, ufalme wa nne ambao unatawala hadi sasa ni ufalme wa Urumi wa kipagani. Urumi wa kipagani ulitawala kwa awamu ya kwanza. Sasa serikali inayotawala ni serikali ya Urumi wa kipapa, yaani muunganiko kati ya dini na serikali. Na ndio maana unaona hata katika makanisa leo hii kuna vikundi vya maskari zimeingia katika kanisa, Pathfinders. Tumeona jeshi la uokovu. Hii ni ibada ambayo ni ya uongo, na katika utawala huu ndio inaenda kufunga historia ya dunia. Kumbuka Yesu anazaliwa katika utawala huu wa Urumi wa kipagani, ndio uliweza kumpeleka Yesu msalabani, na Yesu anasema watawatesa, watawaudhi, lakini muweze kusimama imara. Wapendwa, jinsi hii ndio ilikuwa ufalme wa kwanza na ulitawala ukamalizika. Ufalme wa pili ukaja Umedi na Wajemi, watatu Giriki wapendwa, wa nne ndio huu ambao unatawala. Yaani Danieli alipouona akasema, huu ni ufalme wa kutesha ajabu, huu ni ufalme ambao ulinganishwi na ufalme wowote. Ulikuwa na meno ya chuma wapendwa, ulikuwa wa sura ya ajabu ajabu. Nikakuelezea hii ni serikali ya Rumi ya kipapa, Rumi ambayo inatawala ili iweze kufunga historia ili tuweze kwenda nyumbani. Kwa hivyo ikiwa hautaamka wapendwa, utapotea. Ikiwa hautaamka utapotea. Hii ndio serikali inaitwa Rumi ya kipapa. Serikali ya Rumi ya kipapa ina pembe ndogo, nayo iko na. Nilikwambia kwamba ni ya kuchunguza sheria za Mungu. Nikakwambia hiki kinywa kinamtusi Mungu. Nikakuelezea siku ili uweze kuelewa. Pembe hii ndiyo serikali ya Rumi ya kipapa, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Hiyo nilikusomea kitabu gani? Kitabu cha Danieli 7:25. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, na ataazimu kubadili majira na sheria. Juzi nikaweza kukuelezea vile majira yalivyobadilishwa na sheria jinsi zilivyobadilishwa. Nao watatoa mikononi, watatesa watakatifu kuwadhoofisha, naye atatoa mikononi mwake kwa wakati nyakati 2.5. Hii pointi ndiyo nitakaomalizia siku ya kesho ama kesho kutwa, niweze kumaliza nikienda kwetu Tanzania ama kwetu Kuria, ili niweze kukuacha mtu wa Nyamira. Kama hautakuwa umekata kauli, nitakuwa nimemaliza yangu. Aha, naye anena kinyume chake aliye juu. Namna gani?
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kumbe ufalme huu wa Urumi wa kipapa utaabudiwa namna gani? Wacha nikuonyeshe. Je, jina la Mungu ni nani? Jina la Mungu anaitwa Mungu Baba, yani the Father of our Lord Jesus Christ and our Father. Aha, wacha nikuonyeshe kitabu cha Yohana 17, kwa sababu nataka nikuonyeshe serikali hii. Yohana 17:11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Nani? Baba Mtakatifu. Ni nani aliye Baba Mtakatifu? Yesu anasema baba yake ndiye anaitwa Baba Mtakatifu. Leo hii kuna mababa wangapi katika makanisa? Wengi. Kitabu ambacho ni Mathayo 23 aya ya 9 inasema namna gani? Usimuite mtu baba. Yaani sijasema your biological father. Yaani in a religion you want to worship someone. Hiyo ni kinyume na unabii. Hasa hebu angalia haya, mpaka uweze kusoma hiyo statement mwenyewe. Penda soma hiyo statement yenyewe. Ni kitabu ambacho kinaitwa nini? The Great Encyclical Letters of the Pope Leo 8, June 20, 1894, June 8, 1924. Anaitwa Pope Leo wa nane. Pope Leo wa nane anasema namna gani wapendwa? Anasema we hold upon this earth the place of God Almighty. Hii ni statement ya Pope Leo. Anasema tunashikilia, wale ambao waelewi Kiswahili, kwamba tunashikilia nafasi ya Mungu mkuu duniani. Kwa hivyo in other term anaitwa nani? Baba Mtakatifu. Kwa hivyo serikali ya Urumi wa kipapa wakiwa wanatawaliwa na mapapa wanajiita Baba Watakatifu. Kuanzia Pope Pius, kuanzia Pope Leo, Pope Leo wangapi, na hadi Papa Francis anaitwa Holy Father. Biblia ilikataa maneno haya, na ikiwa unaona haya maneno, basi amuka uweze kuanguka, uweze kukata kauli. Pope Leo anaendelea kusema we hold upon this earth the place of God Almighty. Aha, hayo niliweza kukuonyesha. Leo nataka nikuonyeshe ibada ya miungu watatu. Ibada ya miungu watatu ambayo inaabudiwa kanisani ni ibada gani? Ibada ya jua, ibada ya mwezi na ibada ya nyota, ambayo inapinga ibada ya Mungu wa pekee wa kweli. Yesu akasema namna gani wapendwa? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue nani? Mungu wa pekee na wa kweli, wapendwa. Kwani ninasema maneno haya nikiwa pia ninafuatilia historia ya vitabu zikiwemo za Waadventista na makanisa mengine. Waadventista nao wataweza kuniambia historia yao, na historia pia itaniambia historia na Biblia. Sijui wapendwa, kama umewahi patana katika kitambaa, wale ambao wanavaa vitambaa za kanisa, especially kanisa lile ambalo linaitwa kanisa la Kiroma, yaani kitambaa huwa imeandikwa IHS, IHS ikiwemo na msalaba. Hii inamaanisha nini? Isis, Horus na Sebas. Isis, Horus na Sebas. Hii ni ibada ya miungu watatu ambayo ni jua, mwezi na nyota. Na unapoangalia hii ni jua. Kwa nini tunasema hii ni jua wapendwa? There is. Can you agree with me? There is. Unaangalia hizi ni rays za jua. Hizi ni rays za jua. Unaposikia ibada ya Mungu mmoja ndani ya watatu, hii ndio ya upagani. Mungu mmoja ndani ya watatu, hii ndio ya upagani ambayo Konstantino aliweza kuleta hadi Wakristo hawawezi tambua wanasimama wapi. Na ndio maana leo hii wameshikilia doctrines, wameshikilia mafundisho ambayo hawaelewi kabisa yanatoka wapi wala yanaelekea wapi. Nataka nikuonyeshe ibada hii ya Isis, Horus na Sebas iliingia katika kanisa mwaka wa 325. Mwaka wa 325 Konstantino alibatizwa katika kanisa la Kiroma mwaka wa 313.
akiwa ndiye mtawala wa serikali ya Kiroma, yani serikali ya Urumi wa Kipapa. Alipobatizwa katika kanisa mwaka wa 321 akaleta ibada ya jua. Unaangalia ibada ya jua, yani sun worship. Sun worship, ibada ya jua ikaweza kuletwa mwaka wa 321, ikapigwa katika vitabu na kunakiliwa. Na leo hii enda katika internet usearch ibada ya Jumapili ama ibada ya jua iliingia wapi. Historia inatuambia kwamba iliweza kuletwa mwaka wa 321. Mwaka wa 325 ibada ya miungu watatu ikasajestiwa na Konstantino, ikaingizwa katika ibada. Ibada hii ndio hii, wapendwa, nataka nikuonyeshe. Hii ni ibada, hii ni miungu ya wale ambao walikuwa wanaitwa Wamisri. Yaani unapoangalia huyu ni sun, yaani alikuwa anaitwa sun, the sun worship Sebas. Alafu kulikuwa na Horus, the sun god. Kulikuwa na Isis, alikuwa anaitwa Mungu mwezi. Huyu ni Mungu mwezi, na huyu ni Mungu nyota, na huyu ni Mungu jua. Yaani inamaanisha nini? Nitakuletea haya katika Biblia, utaona Nimrod, utamuona nani tena? Semiramis. Na nani utamuona pia nani yule? Utamuona Tamuzi katika kanisa. Ibada hii leo hii imeingizwa katika makanisa, watu hawaelewi wanasimama wapi. Wapendwa, nataka nikuonyeshe unabii kwamba unatimia. Hii ndiyo ibada nataka uweze kuelewa, na vile wengi wameweza kudanganywa. Soma kitabu hiki ni cha Numbers, samahani, Numbers inaitwa Wafalme wa Pili 23 aya ni ya 5. Nataka nikuonyeshe ibada ya jua, mwezi na nyota, ibada ya jua, mwezi na nyota ilivyoletwa katika kanisa, na niweze kukuonyesha katika utimilifu wa unabii. Anasema akawaondesha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hata pia waliomfukuzia uvumba Baali, jua, mwezi na nyota, yaani sayari na jeshi lote la mbinguni. Kwa hivyo kulionekana ibada ya Baali, kulionekana ibada ya jua, kulionekana na ibada ya mwezi na nyota. Wakati mfalme alipoingia, ambaye alikuwa ni mcha Mungu, aliondoa ibada hii katika nchi ya Israeli. Waisraeli wakati waliondoka katika ibada ya Mungu wa pekee wa kweli, wapendwa, walienda kuabudu miungu, walienda kuabudu Mungu mmoja ambaye yuko katika nafsi tatu, kinyume na maandiko wapendwa. Aha, ndio nataka nikuonyeshe ibada ya mwanamke ambaye anaitwa Mungu Mama, ibada ya mwanamke ambaye anaitwa Mungu Mama ambaye anaitwa Semiramis. Semiramis ambaye bwana yake aliitwa Nimrodi. Nimrodi alikuwa ni mwanzilishi wa mji wa Babeli. Wangapi wamesikia Babeli? Babeli ile ambayo ilijengwa, ni nani aliyejenga? Ni Nimrod, naye ndiye alikuwa ni mwanzilishi wa miji kama Nyamira, wa miji kama Nairobi, wa miji kama Francisca, wa miji kama Beijing, yaani watu kuja pamoja. Huyu ambaye anaitwa Nimrodi alimuoa Semiramis, naye Semiramis alipokuwa wakati mumewe alipokuwa amekufa, historia inasema Nimroda, Semiramis mke wake alicheza ukahaba, lakini akaweza kudanganya watu kwamba alipokea ujauzito kupitia kwa rays za jua. Na ndio maana ibada ya huyu mungu mke ambaye anaitwa Semiramis ikaendelea hadi siku ya leo, yaani anaitwa Malkia wa Mbinguni. Wapendwa wa Nyamira, nadhani umesikia Malkia wa Mbinguni. Unaposikia Malkia wa Mbinguni, nataka nikuambie Malkia wa Mbinguni ambaye Biblia inamtafuta ni Semiramis ambayo ilikuwa ni ibada ya kipagani, nayo unabii unaonyesha waziwazi. Hii ni kitabu cha Yeremia 7:17 inasema, je, acha nichukue pointer. Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni, baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfukuzia mikate malkia wa mbinguni. Wanamfukuzia uvumba malkia wa mbinguni. Biblia, Mungu alikuwa ametoa onyo kwa Yeremia, wale ambao wanamfukuzia uvumba malkia wa mbinguni. Mungu alikuwa amekataa ibada hiyo kwa sababu Semiramis alikuwa ameasi sheria. Mungu alikuwa amekataa ibada ya Semiramis, wapendwa. Kwa hivyo hawa wanapofukuza uvumba, wanapomtolea ibada malkia wa mbinguni. Unaposikia malkia wa mbinguni, unadhani kwamba kuna mfalme wa mbinguni kweli? Kwa hivyo nani alikuwa mfalme wa mbinguni? Huyu alikuwa anaitwa Nimrodi, ambaye alikuwa ni jua, na malkia huyu wa mbinguni alikuwa ni mwezi. Kwa hivyo ibada ya miungu ilikuwa inaendelea, na ndio maana leo hii wakati huyu ndugu anaitwa nani? Huyu ndugu ambaye anaitwa Emperor Constantino alipoingia, aliingiza ibada ya Maria Mtakatifu. Aliingiza ibada ya Maria Mtakatifu. Ibada ya Maria ilipoingizwa, iliingizwa kusherekea mtu anaitwa Mungu Mama, in quotes. Mungu Mama, yani anaitwa Malkia wa mbinguni. Unaposikia ibada ya Malkia wa mbinguni, wewe umejawa na neema. Ni nani ambaye amejawa na neema, wapendwa? Si ni Yesu ambaye Biblia inasema amejawa. Yesu. Lakini Mariamu umepewa nini? Umepewa neema. Kwa hivyo nani amejawa neema? Ni Yesu Kristo. Kwa hivyo leo hii umejawa neema ni ibada ambazo unaposikia ibada ya Mariamu ni ibada ya Mungu Mama ambaye alikuwa anaitwa Semiramis. Kwa kawaida tunajua kwamba Biblia unaposoma tunajua kwamba Mariamu anasubiri ufufuo wakati Kristo atakapokuja ili tuweze kumlaki pamoja twende mbinguni. Mariamu anapumzika wakati tarumbeta ya mwana itakapolia, naye atakayefufuliwa. Kwa hivyo unaposema Mariamu utuombee kwa Mungu, aombe kwa Mungu namna gani? Kwani Biblia inasemaje? Biblia inasema unapoomba sema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Kwa hivyo unaposema Mariamu tuombee, mimi nimekuita, leta hao wanaopinga hiyo ibada ni kuonyesha katika maandiko. Hii ni ibada ya miungu watatu ambayo imeleta shida hadi katika makanisa haya unayoangalia hapa. Nitakuonyesha siku ya Alhamisi, nitakuonyesha ibada ya mama kahaba, nitakuonyesha ibada ya kanisa kahaba, nitakuonyesha rangi hizi, nitakuonyesha Biblia na unabii inasema kuhusu marangi haya. Nitakuonyesha ibada hii kwamba ni ibada ambayo Mungu alikuwa amekataa. Lakini kabla niweze kuja hapa, unapoangalia ibada hii ndiyo imezaa kizaazaa hiki tunachokiona hapa, ndiyo imezaa kizaazaa hiki ambacho unakiona. Yaani watu hawajapata kutambua kwamba Mungu mmoja katika Biblia anaitwa Baba. Kwa hivyo leo hii watu wanaabudu Mungu ambaye ni watatu, ambaye Biblia haimaanishi ama haijaongea. Biblia inasema namna gani? Kwetu sisi tuna Mungu mmoja tu aliye Baba. Kwa hivyo unapoabudu Mungu hawa watatu wa katika mwaka ama kanseli ya Nisia, soma historia Nisia kule Constantinople, Konstantino aliweza kuita kanisa, akaweza kuita na serikali pamoja, yaani wapagani na Wakristo wakubaliane ni Mungu yote anastahili kuabudiwa. Na ibada hii waliweza kukubaliana Nimrodi kuwa Mungu Baba, Nimrodi kuwa Mungu Baba.
Kwa hivyo Wakristo wakakubaliana 100% kwamba Nimrodi ni Mungu Baba, nasi tuna Mungu Baba. Semiramis ambaye ni mama, Wakristo walikataa, yaani alikuwa anaitwa Mungu Mama. Kwa hivyo hiyo ibada ikarudi ikaitwa Mungu Roho Mtakatifu, wakati Biblia inaposema Roho wa Mungu. Nitakuelezea haya maneno, lakini wewe ambaye umekuwa ukikuja katika mkutano umeelewa, mwalimu wa Bible study amekuwa akizungumzia kuhusu ibada ya utatu. Ibada ya utatu, wapendwa, ndiyo ibada ya uchawi ambayo inaunganisha serikali na dini. Kama hujawahi jua, wale ambao ni Waadventista hapa wakileta historia yao watasema walianza mwaka wa 1844 wakiwa wameshikilia misingi ya wazee ambayo haikusema utatu. Biblia ya Wakorintho wa kwanza inasema, lakini kwetu Mungu ni mmoja, anaitwa Baba. Lakini unapoangalia ibada hii ambayo ni ya utatu, ibada hii ambayo Mungu mmoja ndani ya nafsi tatu, hii ndiyo inayoeleza Mungu mmoja ndani ya nafsi tatu. Hii hapa, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hii ndiyo ibada ambayo inaeleza Mungu mmoja ndani ya utatu. Biblia haiko katika hiyo biashara. Biblia iko plain. Kwa hivyo huyu Mungu Baba ndiye Nimrodi, huyu Mungu Mwana anaitwa Tamuzi, na huyu Mungu Mama anaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo hautapata katika Biblia. I warrant you. Hii utaipata katika Katekisimu, utaipata katika Church Manual ya 1931 na Church Manual ya 1946, Church Manual Fundamental Belief ya 1981 na hizi za latest, na utaipata pengine katika ile ya Uislamu inaitwa nini? Korani, utaipata hiyo. Lakini Biblia King James ama Biblia kwa ujumla inazungumza Mungu mmoja ambaye anaitwa Baba, na Mungu mmoja anaitwa Baba, naye ako na mwana wake Yesu Kristo na wanaoshirika wa Roho Mtakatifu. Ibada hii ya utatu ilianza mwaka wa 325 na Wakristo wengi duniani wamerogwa wasiamini. Lakini nashukuru unabii unafungua siri hii wapendwa. Nashukuru Mungu sana. Hebu angalia sasa hii. Unapoangalia kile ambacho ibada ya utatu imeleta michoro katika kwa kanisa na kuabudu wafu. Enda leo Vatican. Enda leo Vatican kanisani, utapata ibada hii. St. Louis, samahani, inaitwa St. Louis. Enda St. Louis Rome, utapata katika kanisani hii michoro ya masaints, wanaitwa masaints, zikiwa zimepandwa katika makanisa. Biblia inasema namna gani? Hii ni kitabu gani mwalimu? Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, inaitwa Deuteronomy. Deuteronomy chapter 4 and verses number 16, wapendwa. Deuteronomy chapter 4 and verses number 16. Biblia inasema namna gani? Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyie sanamu ya kuchonga. Aha, sanamu ya kuchonga. Angalia, unapojichongea msalaba, unapojichongea haya, Biblia iko kinyume. Inasema mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mfano wa mwanamke. Je, hii ni ibada gani hii? Ikiwa umechora Yesu, umemweka katika dhahabu, unasema huyo ni Yesu wangu, unasema huyo ni Yesu wangu, unasema huyu ni Maria. Biblia imesema namna gani? Usije ukajifanyie mfano wa mwanamume au mwanamke. Soma Biblia yako, itasema maneno haya, na anasema mfano wa mnyama yeyote aliye mbinguni ama duniani au ndege yeyote arukaye mbinguni. Biblia imekataa. Biblia wapendwa, imekataa hii ibada ambayo naona hapa, hii ibada hii hapa utaipata St. Louis. Leo hii makanisa pia wamechora misalaba, kile ambacho angalia, unapoangalia kuna pale misalaba katika, ninaona ni Nyamira Central, wacha niseme Nyamira Central, utaiona pale msalaba pale. Hebu angalia hii misalaba hii, Kuchora, unachora hadi watu ukiwa umewekeza katika makanisa, unachora msalaba wa Yesu, unasema huyu ni Yesu. Biblia imekataa kabisa. Ikiwa utajipata katika hiyo ibada, hama kungali ni mchana. Mwalimu nisaidie hiyo fungu, ni Ezekieli ngapi? Hama kungali ni mchana. Ngapi? 12:2. Soma. Akupee fungu uweze kunisomea. Hama kungali ni mchana. Ikiwa hutahama kungali ni mchana, utaangamia. Soma Ezekieli 12:2.
Inasema, acha nianzie moja.
Soma.
Neno la Bwana likanijia tena likusema,
Neno la Bwana likanijia tena likisema, mwanadamu,
mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
wewe ambaye unakaa katika nyumba hii ambayo imeasi hii,
watu ambao wana macho ya kuona
watu ambao wako na macho ya kuona, lakini ninapohubiri kwamba michoro, nimesoma katika Biblia, ninapohubiri katika sura ya mwanaume au mwanamke, unaiona hapa Biblia imesema.
ila hawaoni,
Aha, soma.
wana masikio ya kusikia ila hawasikii,
Uko na macho lakini hauoni. Ninahubiri hapa, uko na masikio lakini hausikii. Soma,
kwa maana ni nyumba iliyoasi.
kwa sababu hii ni nyumba ambayo imeasi. Soma.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
Basi mwanadamu, ikiwa wewe unasikia huu ujumbe, wewe ambaye ujumbe huu unakuhubiria, inasema ikiwa umeconfirm maneno haya ni ya kweli, funga virago.
ukahame wakati wa mchana,
Haleluya wapendwa, funga virago ukahame. Siku ngapi? Siku gani?
wakati wa mchana mbele ya macho yao, mchana
Uhame usiku, uhame usiku ukijificha.
mchana mchana tu.
Biblia imesema tangaza hii ibada, uhame mchana mchana. Mimi ninahubiri hapa, nilikuwa naweka video za watu ambao wameasi, pia nina point pale ile ibada ile ambayo unaona pale ile. Ninakuambia mchana mchana uweze kukuja katika ukweli, kwa sababu Biblia inasema namna gani? Soma kitabu cha Isaya 58 aya ya kwanza ili niweze kurudi hapa. Isaya 58 aya ya kwanza inasema namna gani?
Inasema piga kelele,
Inasema piga kelele, piga kelele, usiache.
usiache, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Paza sauti yako kama tarumbeta,
uwahubiri watu wangu kosa lao,
uweze kuhubiri watu wangu kosa lao
na nyumba ya Yakobo dhambi zao,
na nyumba ya Yakobo.
dhambi zao.
Wapendwa, ninakuita katika ukweli. Ikiwa hautajua haya maneno, ninakuita katika ukweli. Angalia hii msalaba. Hii ni msalaba na ina mchoro hapa hii. Commandment number 2 inasema namna gani? Kutoka 20 aya ya 3. Toka hapo ukae huko. Hebu angalia hapa. Inasema hata rozari ni sanamu. Angalia, hata rozari ni sanamu. Wewe ambao unasema rozari si sanamu, hata rozari ni sanamu. Aha, tashbihi, rozari, bling, hizi zote ni masanamu hizi hapa ambazo unafunga. Nasema rozari na kusaidia, haikusaidii. Leo hii wale ambao ni Waadventista nao wamewekeza misalaba baada ya kuondoa ujumbe wa malaika watatu. The three angels message imeondolewa, na baada ya kuondoa anaanza unabii. Nilikwambia kwamba popote pale unapoona msalaba ni Mrumi, popote pale Mrumi yuko ni mpagani, popote pale unapoona mpagani amejiandaa kutesa ukweli. Kwa hivyo misalaba hii na rozari ni tayari kwa ajili ya kutesa watu wa Mungu. Unapoangalia rozari, unapoangalia misalaba hii ni tayari kwa ajili ya kutesa watu wa Mungu. Mimi ninakuita uondoke. Kumbuka hii msalaba ndio iliweza kuangika Kristo, lakini hii msalaba, Yesu anaposema chukua msalaba wako unifuate, anamaanisha namna gani? Uchukue mateso yake, ushiriki katika mateso yake, si kwenda kujichongea misalaba. Biblia imekataa hiyo. Ninakuita katika ukweli jioni ya leo. Hebu angalia, hii iko St. Louis. Hii hapa iko St. Louis na iko sehemu nyingi. Huyu anaitwa Maria Mchoro.
Maria mchoro. Naona hii Maria mchoro, watu wanafanya nini mbele yake? Watu wanaabudu. Wewe unaona hii kweli ama uone? Hii ni ibada ya ujinga, ibada ya miungu watatu ambayo Biblia inatuita tutoke katika Trinity. Ikiwa kama kuna the most dangerous thing ni kitu inaitwa Trinity. Trinity inamaanisha utatu ambayo iko katika Biblia. Mwalimu wa somo la wa Bible study amekuwa akifundisha hapa. Bible study amekuwa akifundisha Trinity is the most dangerous thing. Na hii ndiyo ibada ya kipagani. Kama unataka ujue uchawi ambayo ni mkuu kuliko yote, ni uchawi wa kumpinga Mungu. Nataka nikwambie kwamba unabii unasema kitabu cha Mathayo 24:15, hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililofanywa nini? Lililoandikwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye afanye nini? Afahamu. Kwa hivyo Trinity imekuja ikaondoa ibada ya Mungu. Usisubiri neno lolote wapendwa, lakini kile ambacho kinaondoa ibada ya Mungu ndio the most dangerous thing, Trinity. Na kuita utoke katika hiyo ibada. Nataka nikusomee moja ya kitabu ambacho ninakipenda. Hii ni moja wa waanzilishi ama mmoja wa matengenezo katika zama za giza. Aliweza kusema maneno haya ya kustajabisha. Anasema, now I will ask a strange question, said Latimer. Latimer anasema atauliza swali ambalo ni geni sana, ni swali la kushtua sana. Anasema, who is the most diligent bishop and prelate in England? Yaani askofu ambaye ana akili na ustadi katika Uingereza yote ni nani? I say you are listening and happening that I should name him. Naona mnanisikiliza ili niweze kumtaja. Anasema nitakwambia, anaitwa Shetani. He is never out of this diocese. Ukimtafuta katika diocese hautamkosa Shetani, utampata pale katika diocese. Call for him when you will. Mwite wakati unapohitaji yeye. Shetani yuko present. He is ever at home, utampata nyumbani. He is ever at his plow, utampata katika shamba. You shall never find him idle, I warrant you. Ninakuhakikishia hautampata akiwa bure. Siku zote ako na kazi. Anaiondoa kabisa. Away with books and up with candles. Candles, unapoona mishumaa wapendwa imewashwa katika ibada, unapoona mishumaa katika misa, unapoona mishumaa katika induction za Pathfinder ama harusi, hiyo ni ibada ambayo ni fiche, ambayo iliintroduciwa katika zama za giza na ufalme wa Urumi wa kipagani. Ndio maana poleni sana, leo hii nimewazungumza Waadventista hawakuwa na ibada hii, lakini recently wakati wale majeshi nilikuwa na kuonyesha hapa, wanapokuwa na mainduction, kile ambacho wanawasha cha kwanza ni mshumaa. Wanasema hii ni mshumaa wa Ventures, hii ni mshumaa wa Guides, hii ni mshumaa wa sijui nini, na hii mshumaa wa katikati ni wa Yesu. Unapoangalia mshumaa unaondoa nuru ya Injili, nuru ya Kristo, na unaekeza nuru ambayo ni strange, ambayo ni ya shetani mwenyewe. Anasema away with Bibles and up with books. Anaondoa Biblia, anakuja na rozari. Biblia ukisoma ndani na kuambia, ikiwa una shida njoo kwa Yesu nami nitakupumzisha. Lakini rozari nakwambia, ikiwa umevamiwa na mashetani, ikiwa uko na ugonjwa, tumia rozari tu itakusaidia. Omba kutumia rozari. Hiyo ni uongo na ni uongo mtupu, na kuhakikishia mpendwa. Away with the light of the gospel and up with the light of candles. Anaondoa nuru ya Biblia, anaondoa mwanga wa Biblia, mwanga wa Injili, anakuja na mwanga wa mishumaa, kwamba kabla ya padri kuanza lazima tuwashe mishumaa, kwamba kabla ya padri kuanza ibada lazima mshumaa wake. Hiyo ni ibada fiche na ni ibada ya kishetani ambayo mimi nakuita utoke jioni ya leo. Yeah, at noondays, down with Christ's cross, up with purgatory pictures. Leo hii unaona Wale ambao wamekufa wanapelekwa katika makanisa, ati padri akuje kumwombea ama pasta ama mchungaji akuje kuombea maiti. Biblia inasema nini kuhusu maiti, wapendwa? Mwalimu wa Bible study atakuwa anakuja kesho na ibada ya wafu. Ikiwa unapeleka wafu kanisani kuabudu, zama za giza, purgatory practice walikuwa wanatumia kutisha. Kanisa la Kiroma lilitumia neno hili kutesa watu katika kipindi cha zama za giza, kuogopesha watu. Kwa namna gani? Nikiwa mdogo nilikuwa naambiwa kwamba eternal torment. Eternal torment inamaanisha nini? Kuchomeka kwa milele, kwamba utakuwa unachomeka polepole polepole hadi nini? Hiyo ni uongo wapendwa. Hiyo ilitumika na kanisa la Kiroma kupata utajiri mwingi katika kanisa. Na Biblia inasema namna gani? Kwa hivyo leo hii unatoa mali yako ili padre aweze kukuombea, at least uweze kuambiwa lala mahali pema peponi. Biblia inasema wakati mtu anapokufa nini huwa imeisha? Mambo yake yote huwa imeisha. 9 aya 5 kitabu cha Mhubiri. Wakati mtu huwa amekufa mambo yake yote huwa yamekwisha. Na nini tena? Sema mwalimu. Mwalimu soma.
Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Inasema walio hai wanajua kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ishara tena,
hawana ishara tena,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
kwa sababu kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa hivyo wakati mimi ninapokufa, Biblia inasema kumbukumbu zangu huwa zimefunikwa. Ikiwa nilikuwa muasi vile ambavyo nililala, basi ninasubiri hukumu, aidha kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza ama ufufuo wa pili, ili niweze kupokea ujara yangu. Hakuna vile ambavyo padri ataniombea ili niweze kuokoka nikiwa nimekufa. Kama hukuwa umerepent au hukuwa umetubu, hiyo ni away with clothing the naked, the poor and impotent, up with decking of images and the gay gnashing of stocks and stones. Na tuliweza kuangalia image zile ambazo zimeweza kuwekezwa, vile ambavyo wanavyoweza kuvalishwa. Nitakuwa na kuletea hii ibada hivi karibuni, siku ziku chache ambazo zimesalia, nitakuonyesha yale ambayo kanisa la Kiroma linafanya na makanisa yote. Up with man's tradition and loose, down with God's tradition and his most holy word. Oh, that our prelate would be as diligent to sow the corn of good doctrine as Satan is to sow the cockle and the darnel. Wapendwa, ninawaita ili muweze kuamka. Ninawaita muweze kuamka. Sina haja kukudanganya, lakini niko hapa kukwambia ukweli. Utanifaidi mimi kuelezea ibada ya baba wa Kiroma. Wapendwa, leo nimekuelezea ibada ya utatu ambayo ni ibada ya uongo. Biblia, ninakuuliza swali, are you ready to go home? Je, uko tayari twende nyumbani? Je, uko tayari wapendwa, twende nyumbani? Uko tayari kukataa ibada za uongo? Uko tayari kukataa utumwa wa ufalme wa Kiroma? Wapendwa, njoo twende nyumbani. Amua leo twende nyumbani. Yesu anakungoja. Na ndio maana kabla ya historia ya ulimwengu kufungwa, ujumbe huu umeletwa hapa Nyamira. Kesho sijui kama nitakuwa. Leo nitakuwa kwetu nyumbani Kuria. Wapendwa, sijui kama utakuwa tayari. Ninakuhubiria ujumbe huu ili uweze kujiandaa, nikikwambia falme za dunia zinapita, ibada za dunia zinapita, lakini ufalme wa Yesu ni wa milele. Wapendwa, Yesu anazungumza akisema, inapomalizia mwalimu nisomee kitabu cha Amosi 8 aya 11, lakini hebu nisome kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana 22:11.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, wakati mlango wa rehema unafungwa. Haya ndiyo maneno Yesu atasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Wapendwa, muda unaisha, njoo twende nyumbani. Kata kauli kungale ni mchana. Kata kauli wapendwa, kungale ni mchana. Yesu anatuita, Yesu anatuita. Basi wapendwa, ninapokaribia kumaliza, ningependa andiko linasema, angalieni
11. Angalieni, siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula,
si njaa ya kukosa chakula,
wala kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kukosa maji,
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Asante sana wapendwa, muda unakuja wakati hautasikia neno hili. Muda unakuja wakati hautasikia neno hili. Neno hili limehubiriwa hapa, neno hili tumelihubiri hapa. Ikiwa hatutakata kauli, tunaenda kupotea. Nataka kuomba na mtu mmoja ambaye anasema baada ya kuhubiri maneno haya, ninajipata kweli mtenda dhambi, nimejipata nimeinamia miungu migeni, nimejipata kweli nikiwa katika ibada ya uongo. Nami nataka wakati Yesu anaporudi, wakati Yesu anaporudi, niweze kujitakia mahali pazuri. Njoo tuombe, njoo tuombe wapendwa. Mlango wa rehema unafungwa. Kumbuka, utatafuta neno hili hautalipata. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema daima nitakuja tena, amina na uje e Bwana. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Asante ndugu, piga magoti tuweze kuomba. Baba wetu utupendaye, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu umeruhusu tuweze kuhubiri. Asante kwa sababu umeruhusu ukweli huu uweze kutangazwa. Tunashukuru kwa sababu ya ukuu wako. Tunashukuru kwa sababu ya neno lako. Tunashukuru kwa sababu ya siri hii kubwa. Watu wa Nyamira wamesikia ujumbe huu. Ni ujumbe ambao wengi wameupuzia, ni ujumbe ambao umekanyagiliwa chini kwa muda, lakini tunashukuru umeufungua. Kwa wale ambao ni wachache ambao wameweza kusikia sauti hii, pengine hawajafika hapa, pengine hawajakata kauli, lakini popote pale walipo wanaposumbuka, ninaomba kwamba uweze kuwajazia. Asante kwa ndugu huyu ambaye Ameweza kukata kauli na kusonga mbele. Unamfahamu na unamwelewa. Ninamkabidhi mikononi mwako Baba wa mbinguni, kwa sababu ya uamuzi wake ninamweka chini ya ulinzi wako. Usije ukamwache, lakini uweze kunena naye. Nashukuru kwa sababu ya utulivu, nashukuru kwa sababu ya amani, nashukuru kwa sababu umekuwa mwalimu wetu. Tupe tena siku ya kesho na siku nyingine ambazo zitakazofuata, ili tuweze kunena maneno yako. Jina lako lipewe sifa, ni kwa jina la Yesu tumeshukuru.
Amen.
Asante ndugu. Mungu wa mbinguni awabariki, muweze kuwa na jioni njema. Lakini kabla niweze kumaliza, ningependa kusema tena siku ya kesho tutakuwa tukiendelea na somo na tutakuwa tunaleta tena siri zingine ambazo zimefichwa.